Kama uchaguzi wenyewe ni wa namna hii unaoendeshwa, maana sasa imeshakuwa kama ndio mwelekeo. Tumetoka Pandani, staili ni hii, tumekwenda Konde, staili ni hii, maana yake tunakokwenda ni huku.
MFAHAMU mrithi wa Maalim Seif kwenye siasa za upinzani visiwani Zanzibar aliyemkatalia rais kujiuzulu. Ukizungumza siasa za upinzani visiwani Zanzibar, katu huwezi kuliruka jina la na nguli wa siasa za upinzani visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Huyu amehudumu kwenye vyama vingi visiwani Zanzibar, ikiwemo chama cha upinzani cha CUF. Lakini mpaka anakutwa na umauti alikuwa ni mwanachama wa ACT Wazalendo, akiwa ni kiongozi wa juu wa chama hiko, huku akiunda serikali ya mseto visiwani Zanzibar. Leo mwandishi anakukutanisha na Othman Masoud Othman ambaye ni mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamadi katika upinzani visiwani Zanzibar. Mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli anakudokolea kilichofanya afukuzwe kazi. Othman Masoud aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Alizaliwa katika kijiji cha Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mwanzoni mwa miaka ya 60, baba yake akiwa ni Sheikh Massoud Bin Othman. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Pandani na baadaye elimu ya sekondari katika shule ya Fidel Castro iliyopo Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya elimu ya juu kwa shahada ya kwanza katika sheria LLB. Baada ya masomo ya chuo kikuu alirejea visiwani Zanzibar na kuajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika Wizara ya Katiba na Sheria kama wakili. Kisha akaenda kusoma Chuo Kikuu cha London ambako alipata shahada ya pili ya sheria LLM. Baada ya masomo aliteuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Utawala Bora na Sheria chini ya Daktari Salmin Amour na baadaye akawa mkurugenzi wa mashtaka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Amani Karume na mwanasheria mkuu wa serikali chini ya Dr. Mohamed Shein. Wakati wa Bunge la Katiba, msimamo wake ulimfanya afukuzwe katika Chama cha Mapinduzi CCM,
Tusiseme mtu anayetoka Zanzibar, tuseme Mzanzibari, kwa sababu kuna sheria na katiba yetu inamtambua Mzanzibari. Mbona alikataa kwa nguvu zake zote? Na mimi ndo nilipoambia basi sina haja ya kuwemo kwenye kamati ya uandishi. Ndio asili, ndio msingi wa kutoka, kwamba hata kama hili lilokuwa la wazi hamulitaki. Na bahati mbaya sasa ndio nasema hili litutishe sana au lituamshe sana, kwamba wenzetu kutoka huko Zanzibar nao ndio waliokuwa wakiunga mkono ile kwamba so lazima.
kisha kupoteza wadhifa wake wa mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Othman Masoud Othman alieleza sababu zilizofanya atolewe msimamo binafsi kwenye Bunge la Katiba uliosababisha aachishwe kazi na rais wakati ule Daktari Ali Mohamed Shein. Othman ambaye alijiondoa kwenye kamati ya uandishi wa Bunge la Katiba iliibua mshangao Oktoba mosi 2014.
Sasa imeandikwa kwa madhumuni yao wenzetu.
Ndo nikaambia mimi hii kamati ya uandishi sitaki niwemo, sitaki jina langu lije liwemo katika walioandika kituko hichi. Na ndio maana ikawa ilipokuja kuipigia kura nikasema haya hayakubaliki, na mimi ndo mwenye dhima ya kuwatetea Wazanzibari na nchi yao.
Wakati alipopinga kura ya kukataa baadhi ya vipengele vya rasimu ya katiba ambayo ilikuwa imeshasusiwa na vyama vya upinzani. Siku hiyo Othman, ambaye hakuwa ameonekana kwenye bunge hilo kwa muda mrefu, alipiga kura ya wazi akieleza kuwa anakataa ibara ya 2 na ya 9 na ya 86, ibara za sura ya 7, 128 na 129. Ibara hizo zinazungumzia muungano, ukuu na utii wa katiba na utaratibu wa uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe wa bunge hilo walipotaka kujadili suala hilo, spika wa bunge la katiba ambaye kwa sasa ni marehemu Samuel Sitta alikataa kuruhusu hoja hizo, akisema haiwezekani kujadili kura ya mjumbe kwa kuwa ni kinyume na katiba. Baada ya uamuzi huo, Daktari Ali Mohamed Shein alimvua wadhifa huo, alitangaza mwanasheria mkuu mpya. Akizungumza katika mahojiano maalum wakati ule, Othmani alisema Zanzibar haikwenda kwenye bunge la katiba ikiwa na msimamo wake na kwamba Dr. Shein alishindwa kutetea visiwa hivyo. Nikinukuu kauli yake, Othman anasema, kosa la kwanza lililotokea kama Zanzibar, hata watu wengi walishauri kwamba tukae tuamue mambo yetu. Wakati ule kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa SUK ya vyama viwili, lakini hata siku moja haikutokea na wala mimi sikuwahi kupewa maelezo ya kuitetea serikali ya Zanzibar katika bunge la katiba. Kila mtu alikwenda kivyake kwenye bunge la katiba, walikwenda na misimamo yao ya vyama. Kwa bahati mbaya, mimi sifungwi na misimamo ya vyama hivyo viwili. Watu waliomba si mara moja, si mara mbili kwa rais kwamba tukae. Makamu wa kwanza wakati ule Maalim Seif Sharif Hamadi alikwenda kumuomba mawaziri waliokwenda kuwaomba kwamba tukae tujadili maslahi ya Zanzibar, lakini hatukukutana, alisema Othmani. Alitaja sababu nyingine kuwa ni wajumbe walioteuliwa kuandika katiba inayopendekezwa kuandaliwa kila kitu na mchakato kukosa misingi ya uandishi. Kwa hiyo sikutaka jina langu liwemo kwenye rasimu ambayo sikuiandaa. Ndiyo maana nikajiondoa. Uzuri ni kwamba sikuteuliwa kwenye ile kamati kama mwanasheria mkuu wa Zanzibar, bali niliteuliwa kama Othman, mjumbe wa bunge la katiba, alisema Othman. Alisema baada ya uamuzi wake wa kujitoa bunge maalum la katiba, rais alimuita na kumtaka jiuzuru, lakini alikataa. Agasti 2014 alijiunga na chama cha CUF hadi mwaka 2020 alipohamia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Hatimaye sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Amerithi cheo cha Maalim Seif. Huyu ndiye Othman bin Masudi Othman Aliyerithi viatu vya Maalim Seif kwenye siasa za upinzani visiwani Zanzibar. Makala hii imeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli. Mimi ni Mr. Kibaoni.
Ndio utapata sasa kuyasimamia hayo unayoyaamini, kwa sababu huku ndio kuna wenzako wanaojua maana ya nchi.